Esumash osina lemeeta oloiting'ie osina otusuja ormarei enkata nado nemeishunye. Kake naipot Enkai ajoki Enkai ng'ura kuna, amu etejo Enkai empotoki nakair nanu ntae, naitodol intae nena sidain nimiyiololo, naimulumul intae aitalam irmang'ati linyi, naisho ntae enkitoria nipoyieyie tiatua enkop, enkitoria ning'uayie pooki golon nemelok. Aurisho.
Yes, anajulikana kama Ole Tipat Sankale, msikilizaji wangu, msanii kutoka eneo la Kumpa, Kajiado ya Kati, msikilizaji wangu, na wimbo wake Maurisho inagonga ndani ya 99.9 FM, sauti ni ya Kajiado kama kawaida. Na leo hii msikilizaji, ni awamu ya the most amazing dancers kutoka Kajiado Mashariki, and definitely wameweza kufika mjengoni wakati inayofaa. So tutakuwa na wao hapa kutoka sasa hivi mpaka mida ya saa almost saa 6 huko, ili tuweze kusikia kutoka kwao, tusikie hii group yao ilianzishwa lini, madhumuni au malengo yao ilikuwa ni yepi kuanzisha kikundi hiki, na haswa wamekuwa wakifanya nini na kikundi, au sio? So in the meantime, msikilizaji wangu, I just want to welcome you aboard the show. It's 10:40 a.m. in the morning. Unatupata ukiwa wapi?
Kutoka mji wa Kitengela, Isinya, Kiserian, Mashuru, Sajiloni, Kajiado, Olosuyan, Ilbisil hadi Namanga. Hii ni mita bendi ya 99.9 Bus Radio, sauti ya Kajiado.
Yes sir, yes sir, yes sir, welcome aboard.
Ilbisil Matapato wako locked.
Na tuko live kwenye Bus FM, sauti ni ya Mboka, sauti ni ya Kajiado, mtu wangu. Tarehe ni 15 mwezi wa 4, yani tuko katikati ya mwezi, yani tuko katikati ya mwezi. It's only 15 days mazee, then of course mazee Kajiado Talent Awards itakuwa inafanyika mwezi wa 5, msikilizaji wangu. Kajiado Talent Awards will be taking place in May, mtu wangu, au sio? In the meantime, niko na wazito studioni ambao naenda kuwazungumzia sasa hivi na nataka wajitambulishe baba.
Bus Radio, sauti ya Kajiado.
Wadau, wadau, eh?
Yeah.
Wadau, wadau.
Yes sir.
Jezie.
Ni aje bana.
Freshi.
Freshi.
Mko sawa?
Tuko poa.
Tuko freshi.
Sauti ya Girl Child, hebu salimia watu tukusikie.
Hi guys.
Tuendelee.
My name is Kadede. I go by the name MC Kadede. Pia na dansingi. As well, I'm from all the way from Kitengela, Mimax, Kenya.
UMC.
Yeah.
Hata naweza sikia hiyo sauti.
Yeah.
Hiyo sauti imepigwa tizi mbaya sana. Mzito, karibu sana.
Yeah man. Freshi freshi.
Gotiana.
Niko chonjo. Wananchi nasema mko fiti, hata mimi niko fiti. Kwa majina naitwa MC Keflin. Ama ukipenda unaniita mzazi mjengo.
Mzazi mjengo.
Mimi ni MC, mimi ni dancer, mimi ni hype man, mimi ni DJ, mimi ni sound technician.
Hey, Buda. So kwa hivyo tukitoka hapa hivyo utakuwa na check check hizi sounds, eh?
Mbaya sana.
Sasa tuko na Kadede na tuko na Keflin.
Na Keflin.
Yeah.
Ehe.
Karibuni sana mazee.
Asante sana.
Asante.
I've been looking forward kuweza kwa meet in person, ni wajue at least. I've been hearing about you guys and nikaambia Willy, nikasema, hey mazi, you know what? Nataka tu ulete hawa watu. Hawa watu nataka tu walete juu. So Kadede na Keflin mazee, group yenu inaitwaje?
Yeah. Yeah, man. So group yetu inaitwa Mimax. Mimax in short ni initials ya the full name of the group. The group full name inamaanisha mentorship and inspiration to the maximum. That is Mimax. Slogan yetu ikiwa ni iTempo, ambayo inamaanisha identify, train and empower.
Wow. Hey, Buda, mimi nakwambiaga, eh? Creativity unlimited maze.
Yeah, man.
Creativity unlimited maze. Si tafadhali. So which year did Mimax established?
Aha. Mimax ilikuwa established in the year 2006 by our own patron anaitwa Peter Mirina Nyamima. He's our CEO. Sometimes tunamwitanga dad, ni baba yetu. Si kiroho lakini ni baba yetu kitalanta.
Amekuwa na nyinyi, ameona mkigrow.
Yeah, hivyo hivyo. So ilianza 2006, then in the year ilianza 2006 ikitoa The Kings, then The Kings peke yake hivyo tu.
Christ the Kings. The Kings.
Then ikafika 2012 ikachangewa jina ikaitwa Mimax. Then in the year 2015 ikakuwa registered. Sasa si as a dance group, because ilikuwa dance group ya church.
Okay. Okay.
Lakini sasa patron wetu alikuwa na ile Ile ni ya kusaidia wasee wa community.
Ah, yes.
So ikachenjiwa ikatengenezwa sasa ikakuwa registered kwa government as a CBO, community based organization.
So officially government mlikuwa registered 2015.
2015.
Ndio gava ikajua mna exist. Because tunaangalia mwaka yenye mlikuwa registered. So 2015 officially mlikuwa registered.
2015 ndo tulikuwa registered as a CBO.
Amazing.
Yes.
Mami, hebu tuambie since 2015. Okay, because naweza sema kutoka 2006, 2010 hadi 2015, hiyo ni time bado kujitafuta, unaangalia, is it my thing, am I good at this and that?
Yeah.
Lakini sasa wakati mliamua kuregister ni wakati mlikaa chini mkasema kwamba we can do this.
Yes, exactly.
Si ndio? So since 2015.
Since 2015, then later on ilianzanga hata tukiwa wachache sana kabisa kabisa, cause initially ilikuwanga ya church. So watu wa kitambo wakatoka. Then later on sisi Gen Z, as you know.
Gen Z. Chama
Unatry kusema old school and
Walitoka.
walitoka.
sawa,
Wako mashambani kidogo, kufanya familia familia.
Wamesema warudi mashambani kidogo waangalie familia.
Ndio.
Amazing, interesting.
Alafu sasa tukajoin wenye tulijoin, saizi tuko wengi.
Yeah, man.
And hapa Mimax what we do mostly ni CEO wetu ameweka ile slogan ya every year we must make sure we accomplish taking 200 youths through mentorship, they get better and mend their lives. So every year lazima tuchukue 200 youths, mayouth hapa nje 200, tuwasaidie, tuwamentor wakuwe better in the society. Tuache story ya mapanga le sijui nini.
Sure.
To get better, mtu anaweza jitegemea, apate job, apate akue career wise, akue poa pia, shule pia saa zingine once in a while nini CEO wetu huwa anapata ma sponsorship and anatupelekanga shule, so pale pia tunasoma.
Amazing. Hebu tuambie some of the activities ambao mnafanya pale Mimax.
Some of the activities tuna teach watu kudance, and then kuna MCs, kuna hype ladies, kuna hype men, kuna singers, kuna models, like literally you have everybody there.
Okay.
Anything, sound technicians, DJs, hakuna kitu imekosa pale.
Amazing. Wow.
Hata watu wanapenda kukula pia tuna
Wow.
Eating
kidogo wako hapo.
Hapo kwa kukula mniade.
competition lazima. Eating competition.
So,
Ijapokuwa pia bado tunafanyanga ile kureach watu nje. Sometimes tunataka outreach programs, tuna join na churches, tunaambia nataka kupea watu food ama manguo, mnaweza tu saidia zile yetu tuko nao kidogo tunatoa, wao wanatusaidia.
Outreach programs. Amazing.
Alafu sasa tunaenda place kama Non Copyright ama Chang'ombe hivyo, tunaita wasee tunawaambia tuko na hii, shikeni.
Wow. Wow. We share together.
Yeah.
Amazing, amazing. What a team, what a group mazee. Of course tuko nao mpaka mida ya saa 6 msikilizaji wangu, na tunataka tuwajue tu taratibu. Wanasema kwamba initially Mimax iliweza kutambulika mwaka 2006, lakini sasa kujisajili rasmi na serikali ilikuwa mwaka 2015, na kutoka hapo wamekuwa wakisisitiza umuhimu wa kutumia kipawa au kipaji chako kuweza kujionyesha na pia kuweza kustep up, no? Na hapo hivi wako na dancers, wako na hype masters, wako na MCs, wako na DJs, wako na yani all under one roof, all talents under one roof, msikilizaji wangu. And it's not just about talents only, it's about also empowerment, because wanasema ya kwamba they've also been given a challenge or an assignment to be having 200, umesema 200 youth every year, every year.
And more. Yeah, and more. Yeah.
Hey, naona simu zimeanza kuingia studio. Hebu sijui kama wanataka kuwa recruited. Bus Radio, hello. Halo. Halo, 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 ni nani kutoka wapi?
Halo. Jirani.
Nani?
Habari.
Poa tena sana. Abel, karibu sana. Uko wapi? Halo.
Halo.
Poa sana, nakupata. Unatupata ukiwa wapi?
Eh?
Unatupata ukiwa wapi? Unasikiza redio ukiwa wapi?
Jirani.
Silale.
Ndio.
Silale mkoaje?
Wazuri.
Ah, asante tena sana. Unataka kusalimia kina nani asubuhi ya leo?
Eh?
Unataka kusalimia kina nani asubuhi ya leo?
Sotange.
Ehe, na nani mwingine?
Naike.
Ehe, mwingine?
Hao tu.
Asante tena sana. Nitakuchezea wimbo gani ambayo itakujengea siku?
Eh?
Wimbo gani ungependa nikuchezee ikujengee siku?
Azina.
Hauna wimbo?
Ah, shukran tena sana eh. Wewe unapenda kuimba ama unapenda kudance? Unapenda kufanya nini?
Kuimba.
Kuimba? Unaweza tuimbia? Eh, unaweza tuimbia?
Ndio.
Hebu tuimbie.
E baba, e baba, e baba, upokee sifa.
Ehe. Ehe. Ah, naona psyche inakuja ikienda, but nonetheless pongezi sana eh. Endelea kusikiza Bus Radio.
E baba, e baba, e baba, pokea sifa. E baba, e baba, pokea sifa.
E baba, e baba, e baba, pokea sifa.
Hapo sawa.
Hapo sawa. Big up tena sana kutoka Silale. Aya, asante tena sana. Of course msikilizaji wangu, tuko na Mimax Dancers studioni kama kawa na najua mnawapenda sana, so feel free to engage us, piga simu, tuma SMSs. Naona mlikuwa mmeanza kunitafuta mapema, mnauliza Juma, kwani hawakuji studio eh? Haya, wamefika. Wale ambao walikuwa wananipigia kwa simu yangu sasa wako studioni. Sawa sawa. Nikipita harafa pale nasema hi Juma, good morning. Show iko fiti tena sana, wageni wakaribie sana studio, feel at home. Ni Mary kutoka Kumpa. Shukran tena sana. Nasema hi Bus Radio, ni Sianoi. Salimia wageni studioni, alafu nichezee moja ya Elisha Kila Enkisuma. Sambamba kabisa, we'll do that. Hi Juma, ni Yusta kutoka Bisil. Show iko hot na waweka hawa ndani ya show, Madhe, Magi, Stano and all fans and all Koshoi family. Alafu nichezee moja ya Sanino Bless. Alafu gotea wageni, niko tuned in. Sambamba kabisa. Maridadi, maridadi. So let's come back to the interview and umesema kwamba mmepatiwa assignment ya kuweza ku bring on board 200 youth every year ya kuweza kuwa mentor. So since 2015 you've been doing this.
Yeah, we've been doing this and actually tunajaribu because actually right now Mimax, last year, let me talk about last year probably because hii mwaka ndio tumeanza tu and we are trying to reach out to many youth.
Sure.
Kama last year already saizi Mimax tuko watu more than 400. Na but hatustay pamoja because watu wako at different destinations.
Okay. Okay.
So 400 countrywide wako.
Wow. Wow.
Tuko Mombasa, Thika, Ruiru, huku Kitengela, Kajiado, huku hakuna pali hatuweki watu wetu wa Mimax.
Wow. So tuseme mmerecruit watu 200. So wakifika pale wanakuwa divided into different groups ama what happens wakishakuwa recruited?
Alright, what we do ni eti sasa unajua we go to different towns. Hatuko hapa peke yake, we are not placed in Kitengela only.
Yeah, tuseme mko kwa kila county for instance.
Tuko, yeah, in short, yeah, tuko kwa kila county.
Okay.
So we travel, tunaweka hizo outdoor, tuna reach out watu, tunaweka hizo back to schools and things like that one ya ku revive watu, tunawaleta closer, then we get youth, juu youth wanapenda hizo show za nje, wana get kujoin, wakikam wana join.
Yeah. Sure. More outdoor events ya kuweza kuattract my youth.
So that's how, yeah, yes,
And then you take that platform now to engage them and share more.
fully, yeah.
Amazing. Mkuu, personally Mimax imekujengaje? Na we personally uliingia nini ilikuvutia kuingia Mimax?
Mimi kusema kweli, mi actually mimi nimetoka side za Central. Hapo ndo mimi nimelelewa. Nikakuja Kitengela, nikakuwa na side issues na wazazi kidogo. But I had this best friend of mine alikuwa anaitwa Kate. Kate alikuwa anaendanga Mimax. Na mimi nilikuwa napenda kuact. Alafu sikuwa na transport ya kwenda.
Keta akakwambia twende.
Sikuwa na transport ya kwenda Nairobi Cinema. Sikuwa na transport ya kwenda Nairobi Cinema.
Okay.
So nikasema, nitafanyaje hii acting yangu? Niende tu nikaact tu kwa barabara zile za Thika. Akaniambia kuja hiyo group yetu watakusaidia. Mimi nikashika njia nikaenda zangu Mimax. Kufika pale nilikuwa naenda kuact. Nikienda pale mimi, acha nikwambie, mimi nikijoin Mimax nilikuwa sijui kama kuna drugs sijatumia. Nilikuwa navuta bangi, nilikuwa natumia cocaine, nilikuwa nakunywa pombe.
Pressure life at that time.
Hata kulala kwa mtaro baba mimi ninalala.
Shida ilikuwa nini mkuu?
Manze stress, heartbreak buda.
Shida ilikuwa nini? Naelewa, by the way, boy child, to be honest, boy child wanga tunapitia so much, eh?
Manze,
It's understandable. So at that time life ilikuwa imepiga chenga mbaya sana.
ilikuwa imenipiga mbaya. Mimi nilikuwa natumia drugs. Then mimi hata sikuwa na involve na kitu yoyote. So siku moja Peter ameweka hizo outreach zake, tumeenda side za Ruiru. So mimi nikaingia base huko chini nikapiga bangi zangu kama kawaida.
Nikirudi after 2 days na tumemaliza outreach, tumekuja meeting ya usiku ya jioni. Si kila mtu anapeana venye meeting ilikuwa. Ikafika saa time yangu. Before nianze akasema, na ukianza utuambie story ya bangi. Niko zile za huyu alinionea wapi. Since then mimi hata sikuendanga rehab, hapo hapo nikacha kila kitu hapo hapo.
Uliachia hapo.
Kwa hiyo nini, hata sikuenda rehab mimi.
Alikupiga 10-0.
Macho tu ilinipea hivi, wewe nimesema ongea kuhusu bangi. Unajua tuko macho kale na huyu mzee, unajua inabidi umewacha.
Ndio sasa. Ndio inabidi.
Niliwacha kila kitu na kunywa saa siku hizi tu Fanta Passion na Sprite.
Na bambucha. Amazing, amazing, amazing.
Yeah, man.
So from that point of view ukasema kwamba mimi nitaquit kitu.
Nikaacha kila kitu, nikaingia saa to entertainment, nikaanza kudance. Nikianza kudance, mimi naambianga mtu, mimi nasemanga up to now hakuna mtu hawezi dance. Because mimi nikianza kudance nilikuwa dance na miguu mbili ya left. Lakini sasa hii nikiingia kwa stage,
Ulikuwa na dance kama white, kama mzungu Mwafrika.
wacha huyu hata anajaribu.
Eh? Beat iko mbele lakini uko tu hapo unafuata tu,
Pole pole tu.
Ngoma ni dance lakini na dance rumba.
unafuata tu. Hey!
Umewekewa urban tone unapiga piano, unaona kuchanganyikiwa.
I tell you.
Lakini nikakuja nikashika. Sasa
Unawekewa reggae una dance R&B.
I tell you, sasa nikiingia nayo kwa stage, baba nakuosha, na kukamua, na kuanika kwa kebo za stima, usipokauka na kuanika kwa transformer.
I tell you. I tell you.
Fanya ni Mungu.
Amazing. So at that time mlikuwa na trainer ambaye alikuwa na train dancing, MCing, all these things. Like kulikuwa na trainer ama sasa how are you doing this?
No, this is what we do, eh. Sisi hatufanyai kama zile group zingine. We make our own moves. Alafu we believe tukileta trainer kuja train hao watoto, hao watoto watagrow, wataishi kungoja trainer. Lakini ukiwaambia wewe unaweza kuja ufanye utengeneze routine kivyako na kuja tufunze routine yote venye inakaa, tutaipokea. Kila mtu ana make effort. Unapata by the end of the year tuko na almost 20 choreographers.
Wow.
Kila mtu amejua kutengeneza routine yake. Huyu hata amejoin group hata si kitambo sana, lakini sasa hii kanatengeneza routine vibaya sana.
Deadly, deadly.
Amapiano anatingiza huko. Nimeweza kumuogopa na amekuja juzi, ananiweka baridi.
Tell us about yourself. How did you find yourself, joining Mimax, how was the journey being? Imekutransform aje? Imekujenga aje? Mimax imekujenga aje?
Unaweza kuchuna kidonda.
Asante sana kwa sababu kakaangu hapa kidogo anataka kunicharaza na zingine zenye sielewi, lakini nimemsamehea.
Deadly, deadly.
Vitu heavyweight.
Sasa mimi niliget kujoin Mimax not si kitambo sana, like 2 years ago.
Okay.
It's when I joined Mimax. I knew about Mimax through a friend of mine. Hawa wasee ni watu wamebarikiwa sana Mimax. Wao huitwa different places. So wamepata opportunity, wameitwa Nairobi Cinema, ni wao entertainers, na kulikuwa na singers wengine hapo wa gospel from Majuu walikuwa wamekam wakaarifaiwa kwa hawa wasee cause ya job yao.
Wow. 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 Kambia mnataka dancers, tuko na dancers wanoma wanajiita
Wanoma.
Na imagine.
Mimax. Ah, msikose.
Sasa kitu funny ni ati Nairobi dancers wamejaa, na hao wote DJs nini MCs wote wamejaa. Nairobi hakuna kitu haiko, hakuna kitu haina, all qualities wako, anything you want it's there. But hao wasee wakaprefer kukujia watu wetu hapa Kitengela.
Wow. Wow, wow.
So they went. Then my friend akaniambia, hey, usiku usiboeke, usishinde kijani, sijui nini nini. Nikatokea tukaenda Nairobi Cinema. Then I got to meet these guys, and so kazi yenye wanafanya ni safi sana, ni safi kabisa.
Unaenjoy.
Ulifika ukafeel this is the place I want to grow.
This is what I want, and that's how I settled. Saizi naweza sema fully mimi ni wa Mimax. Hata niwekwe pisto nifanye nini, jela kidogo pingu, mi ni
Member.
Venye uliingia, what were you good at?
member.
And as you grow with them, ukakuja kujifunza vitu kama gani na gani?
Alright, thank you. Mimi nikikuja Mimax, what I knew ni dance, because I used to dance since when I was 2.
I tell you.
I used to dance
Yes, yes.
since class 2 nilikuwa na dance, so ni kitu nimegrow now, nilikuwa na hiyo passion.
Correct.
But later on wakisikia sauti yangu venye hata umesikia leo ukasema yenyewe nasikia wewe unaweza MC hivyo. So nikakam nika learn ku MC through the one of the biggest and baddest MCs MC hapa Keflin ako hapa nyuma,
Mzazi mjengo.
I tell you, I tell you.
mzazi mjengo mmoja
Mzazi mjengo, ulisikia sauti ukasema hai bana, wacha
Yama. Huyu na lazima ni
huyu achwi,
kujiwezi kwa kudance bana.
itempo. Lazima ni itempo.
huyu achwi. So nika learn ku MC as well pia na DJ. Yeah.
So nikalearn hizo vitu.
So sasa nikikuachia virtual DJ hapa kidogo naweza choka.
Ai,
Studio inaweza chomeka.
I tell you.
hii hata hapa hata tutarukia kwa dirisha juu sasa sibahatishi hapo kwa deck.
Wacha mwambie yake Ferrari.
So how has the journey been, like, growing in the Mimax family, growing with others, watu wanakam, wanakuja wanawapata, wengine wana give up along the way and stuff like that. Inakufunza nini? Inakuonyesha nini about life?
Oh, kama youth, nita congratulate sana CEO wetu Peter Merina Nyamima because he does a lot for us. He does a lot. Juu it's on a rare utaenda place, ujoin place kwanza za dance ama hizi classes, you pay. But pale Mimax you don't pay anything. We are there, tumeprovidiwa na kila kitu, stima, cables, mixers, nini, amplifiers, hakuna kitu haiko. So everything is there. I get congratulate him sana because
Amazing. Wacha tumvunjie glass. That was a brilliant initiative.
Amazing, amazing.
yeah. And now kama youth as well, huku nje ni kurough, huku nje haijui wewe ni wa nani, haijui umetoka wapi, haijali.
Sure.
So kama youth unahitaji place yenye utakaa chini, umentoriwe, upelekwe forward, si kurudishwa nyuma.
Sure.
So unajua tukikaa nje kama mayouth, mara tumeendea drugs kama MC Keflin Tene, lakini sasa amebadilika
Maze, maze.
Ungetaja tu hiyo.
through Mimax amechange.
Yeah, man.
And una get tuna meet a lot of people with different personalities and everything is just different because yes, wa mama yako of course.
Sure.
So as in like una get to kugrow katikati ya hao watu na inakutafen because you get to know si kila mtu kama wewe, si kila mtu ametoka kwenu, si kila mtu kwao kuko poa. Sa una get unaingia kwa ile background ya mpaka una learn the, sitaki kusema na learn the hard way, but una learn the hard way in terms of unakaa na watu hujui, but in the end nyinyi wote mna end up mkiwa mmefaidika through cooperation ya each other, through kukaa pamoja, kujuana better and better every day, 'cause yeah, we learn from each other.
Sure. You learn from each other.
Yenye mimi niko nayo huyu hana, yenye yako nayo mimi sina, so we get to interact better and better through our CEO, 'cause ameweka hiyo Mimax crew, ameiweka entertainment, ameiweka yenye ina handle everyone.
Sure. Wow. Amazing.
So DJ nani, hakuna mtu anaachwa nje.
Amazing.
So we get as you saizi hata hii mwaka bado target is still the same but slightly higher this year, 300.
Yeah.
Tunataka kuchukua youth 300 outside there to mentor and they become better as us become better. Na as well bado pia si ati tumeacha shule, ati juu tuko Mimax tumeacha shule. CEO anatupush vibaya sana, vibaya sana.
Mbaya sana.
Kama mimi unaniona hapa saizi, mi ni daktari, as in like in short like I'm in school, I'm doing meds.
Wewe. Eish. Eish.
Sindano.
Anataka nianze kugonjeka in short, eh? Nianze kugonjeka in short, eh?
So CEO wetu anatupush at different levels, very different. Anasema anaona tu wewe, hata kama wewe ni MC, wewe ni dancer, tusitegemee hiyo pekee.
Sure.
Lazima ukuwe na papers hapa nje, lazima ukuwe na papers.
Sure.
So most of the times ni zenye anatupush. Hata pande ya shule anakuuliza, hata kama uko uni, we results ziko aje bana? Najua zinatokanga, si ati sijui.
Correct.
So at the end of the ziweke kwa meza na ana analyze.
Ziweke kwa meza tuziangalie.
Hiyo ni kaa tu baba yetu either way, ana analyzingi
Nini likuvutia ukasomea nursing?
passion ya kuserve watu. That is it, passion ya kuserve watu.
I see.
'Cause hadi hii industry yenye tuko saizi, entertainment, inataka passion ya kuserve watu, 'cause unahudumia watu.
Correct.
Kama nitaenda ku DJ kwa event, nitapatana na watu.
Mtu wa faint, mtu wa faint pale atataka.
Daktari yako, daktari yako.
Mtu ngoma zishike, zimeshika kidogo, sikia daktari.
Nachomoa masindano nakuwa nimetembea nazo.
Analilisha glass. Ama anaweka ile effect ya ate what?
Hiyo ni kali.
Ati daktari ameanguka ate what?
So una get tuna grow to different times, and then time yako ikifika pia pale halimit mtu.
Kali sana. Amazing. Amazing. Sure.
Time yako ikifika umejulikana, anakulet go in a way a father does, and akuachilii vibaya na akubali utoke kama, yeah, in a respectful way.
Yes. In a respectful way.
So all thanks to Peter Mirima once again because of that.
Amazing, amazing, amazing.
Yeah.
Yeah, man.
I think we need more. We need more of Peter in our life. We need more people like Peter in our life so that waweze people can believe in us without necessarily judging us, without necessarily labda being tough on us for one way or the other, or for one thing or the other.
Yeah, sure.
But someone who tend to believe in what you are doing, sio?
Yeah.
Yeah, man. Alafu you know this group of ours, venye nasema we let people go wakishafika.
Yeah.
If I tell you kuna majina iko hapo nje wametoka Mimax, you know we won't believe.
I know.
Nikikutajia J-Farm,
Nataka tuende music break 'cause that's why I wanted to come to you nikuulize wewe kama mzazi mjengoni.
hey, I tell you. Yeah, man.
Eh? Umekuwa mzazi wa watu wangapi?
I tell you right away.
So usikuwe na wasiwasi. Msikilizaji wangu, ndio tumeanza, usiende mbali.
Alafu nikuulize, hizi stuff nikipata ni pesa ngapi?
Eh. Eh?
Hizi sound. Najua nataka nianze podcast yangu.
Nitakuchanua.
Tachanua.
Eh. Nitakuchanua. Si expensive sana. Si expensive. Si expensive. Sasa hii ikienda sana inaenda kwa 40K. But hii ni different machine. Hii kuna moja iko kwa fundi. That's why hii ni za zile production. But hii na ile tulibuy 2019 na ilikuwa around 38, 32, 35,000 hapo. Sasa najua venye dola imechange, tax nini nini, alafu ni 40K. Alafu hizi pia ziko fiti, hizi ni very rare. Speaker, hizi mbili speaker itabidi tumepunguza volume juu ziko loud. Hizi zina come around 52,000 hapo. But sasa sababu yako ni ya podcast, unaweza buy kama hii kitu around 30 to 40 unaweza hizo. Eh? Ah, sasa hizi mic zinakaa tofauti. Mic unaweza pata ya 5K, mic moja ni 5K.
Unatumia tu kuchana hii.
Na sound card. Na sound card kubalance sauti. So unaweza kaa chini upige hesabu ya kitu ambayo unataka. Alafu sasa naweza kupatia, naweza kurefer to a place ambao unaweza kubuy kutoka mara moja.
Nataka nianze podcast yangu.
Muhimu sana.
Nianze kuambia watu madawa za kulevya ni mbaya.
Ndio, na ni kwa nini?
Ukimwi haisaidii.
Na unawaambia example na wewe.
Kitu sasa example na mimi kiasi.
Lazima ile example na wewe ikue.
Kama
Otherwise hatutabuy hiyo idea.
sasa ya ukimwi sasa mimi nataka nawaambia aje tengeneza idea. Nyinyi mtakigonjeka ukimwi na nawaambia iko rafiki yangu anaitwa Kalele. Alikuwa acha moto. Mimi
Hello.
Bus Radio. Bus Radio, hiyo tu channel Bus Radio.
Unaweza chukua namba yangu nikutumie link. Nitumie tu message kwa WhatsApp. Wacha nicharge.
Mwambie aingie Facebook.
Ingia Facebook live.
Masai nilikuwa nataka wakati mwingine. Mpaka unabidi naweza kuwa Masai vile.
Yes, anajulikana kama Lydia Nashami, msikilizaji wangu, tena kwa mpigo ndani ya Bus FM sauti ya Kajiado.
Yeah man.
Karibu tena sana msikilizaji wangu. Niko na viongozi hapa studioni na tunajibamba ile deadly tena sana. Usitake jua msikilizaji wangu, the Mimax Crew. Bana wako hapa mazee, na ni noma hiyo design. Ni noma hiyo design msikilizaji wangu. So popote ulipo, kama ndio unaingia unaungana nasi hewani, of course mazee, kama kawaida ni Jukwaa la Kazi, ikiwa ni dakika 10 zimekatika baada ya saa 5 za asubuhi msikilizaji wangu, tarehe ni 15 mwezi wa 4 mwaka 2025 msikilizaji wangu. And mzazi mjengoni, before we end for a music break, tulikuwa tunazungumza kuhusu talents ambazo zimepita kwa mkono yako mazee.
Yeah man.
Nataka tu tupatie majina, yani sisi tu tukue tu zile za wow, huyo pia.
Huyo pia.
We, hebu tuende kazi.
Alright. Wale watu ambao wametoka Mimax wengi sana. Nianze na J Farm. Sijui kama unamjua J Farm.
J Fama na San Family, I think nimemsikia.
J Farm anaimba gospel music.
Hata
Eko Dida. Eko Dida.
Kodida alikuwa na nyinyi which year?
Waliingia Mimax hiyo saa 206. Wao ndo walikuwa wa kwanza 206. Walikuwa wanatoka side hizo za Tao. Wanakuja mwezi moja.
Alikuwa anatoka all the way from Mathare to
Wanakuja Mimax mwezi moja, mwezi moja wanarudi mtaa.
wow.
Mwezi moja wanakuja Mimax. Lakini 209 ndo sasa wakaanza kutoka mmoja mmoja, kina Kodida, David Wanda, J Farm, J Blessing.
Wakati alikuwa anafanya Niko na Reason akiwa na Holiday. Alikuwa na nyinyi bado?
Exactly, yeah.
Aha, nice, nice.
Sasa ile time wakati waliomoka, uzuri wao waliomoka wakabebana wote, hakuna mtu alibaki kwa ground. Walibebana wote mpaka Ezra FBI.
I see. Ni dancer.
Kuna huyu mwingine aje mwenye ameimba hii song ya ati mali nimetoka ni far na mahali naenda niwe waniongoza.
Buda, buda mpaka hapo kwanza tu.
Anaitwa jamaa? Anaitwa Aje, huyu brother V the one.
Aha. Aha. Majina nzito, majina nzito.
Huyu Kuna DJ mnoma hapa anaitwa DJ Brianna 254, anafanya pale kazi GMC. DJ bado ametoka mimi.
Yule madam anakuanga pale GMC ni okay, nishai tulikuwa na time tulikuwa na event ya Kisa Night, Kajiado County Youth Alliance Night.
Na akakujaga.
Na tuliambiwa jo kuna DJ hapa mambo bad.
Risasi bigelegele.
Na nilikubali kazi yake mazi. By the way, we need to interview her.
Yeah.
Sasa those are some, not all, some of the names.
At least just few names to mention.
Tuingie TikTok, tuingie TikTok. Kuna dancer mnoma pale ako na dread ana trend sasa anaitwa Official Tequila.
Tungie TikTok.
Sijui kama umemuona.
Official Tequila nimemwona.
Anaenda kufanana hivi na Bensoul fulani.
Nimemwona, nimemwona, nimemwona.
Huyo pia ni wa Mimax, ametoka hata last year. Kuna Sisike. Sisike ametoka last year. Mume anafanya challenge sana sana za nyimbo za Kikuyu.
Za Kikuyu.
Ah, yes.
Umemuona? Anafanya hizi vitu. Huyo pia ni Mimax. As in Mimax tumetoa watu wengi. Na hatujamaliza ndo bado.
No, I'm so much proud of you guys in terms of how you've managed to give people opportunity, space to grow, and also, to motivate them and stuff like that.
Yeah.
Do they normally come back na waseme kwamba mazee, hata sisi jo, wacha turudishe mguu hata kama si mkono?
Thank
Turudishe mguu ama mkono.
Wasiseme hivyo, niseme hawarudingi, wengine hurudi. Lakini a big number ndo huwa warudi. Huwa warudi.
Okay.
Lakini Peter anasemanga yeye ajali. Yeye ni
Bora mlikupatia hiyo space, umekaa, umedo your thing and stuff like that,
Yeah.
anasema yeye ajali. Anasemanga yeye venye jina yake iko, yeye ni Peter. Yeye ni daraja, unapita juu ya Peter ukifanya nini?
Ukienda.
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 Yeye alisema yeye ana, as in, ndio maana alisemanga each and everything sisi tunafanya pale hawezi lipisha. Mungu alikupea talanta bure, hawezi kulipisha talanta yako.
Sure.
The only thing we do pale, kwa sababu ya mambo 1 2 1 2, every week tunatoanga 30 bob ya account.
Wow.
Every week 30 shillings.
Every week 30 shillings.
Msikilizaji wangu, we are talking with one of the biggest dancers in not only in Kajiado County, this is now countrywide, my guy.
Yeah man.
Countrywide, wako Kenya nzima mtu wangu.
Si Kenya nzima baba.
Na mpaka TZ mko
Iko mpaka TZ.
Yeah.
Mimax iko TZ.
kule. Ah, la, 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 la. East Africa sasa.
In
Hii
Sasa ni
short.
ni East Africa. And of course mtu wangu, tunajifunza mengi kutoka kwao msikilizaji wangu. Just want to know who they are, and of course maze, they are just amazing young souls doing what they love best maze. How do you use your talent maze? Talent yako inakusaidia na nini?
Busy Class Music. Yo yo, unasikiza Jukwaa la Kazi na Victor Juma. Keep it locked ndani ya sauti ya Kajiado Bus Radio. You already know.
Right. Tunapoendelea kuwapatia burudani tosha msikilizaji wangu, pia ukiwa na swali, jambo ama unataka kuzungumza na my guests in the studio, feel free. Namba za studio 0746 079244 au 0736638888 msikilizaji wangu, au sio? Hii ni Jukwaa la Kazi, na kama kawa si usema vipi?
Usichague kazi, kazi ni kazi. Ndani ya Jukwaa la Kazi, twende kazi.
Twende kazi. Kama uko kazi, pongezi tena sana kaunti ya Kajiado, hapa kazi tu mtu wangu. Tunasema najua siasa iko hapa kule mingi tena sana, lakini tuweke kazi mbele ndio tuweze kupata mlo, sio? Haya basi, niko na wazito ndani ya studio bana. So mzazi, umesema kwamba kina Eko Dydda wamepita pale, big names you've umetaja mpaka I'm like wow. Yeah. So as we speak for now, as we now having our interview, okay, I know we have new names, brilliant talents zenye wako pale, new people ambao wako pale, watu ambao pia waliwajoin wako pale and stuff like that. What is now the big picture? Ni nini mnataka kuachieve na all these talents? Because I can tell you for free, kama the likes of Eko Dydda wamepita kwa mkono zenu at that time, saizi najua you are doing better than previously and mnaenda mbali zaidi.
Yeah.
So what's the big picture here?
Sure.
So for the time being, tuko na hii mwaka hii plan hii mwaka si mwaka hii plan.
Plan ya hii mwaka.
Plan hii mwaka there is one county hatujafika bado. That is Mombasa. So the plan of this year ni kufika Mombasa.
Mombasa.
So tukifika Mombasa tupige pale shughuli 1 2 1 2.
Mko sure mtarudi?
Mombasa.
Mko sure mtarudi mkienda Mombasa? Halo? Peter, halo?
Tulienda December. Tulikuwa tumeenda December pale during hapo tuliruka mwaka pale. Tuenjoy kidogo maji ya chumvi.
Sure, yeah.
Maji ya chumvi yenye iko Kajiado.
Kumaintain ngozi kidogo pia.
Kidogo. Unajua nasikia
Hii jua ya Kitengela na vumbi bana.
inataka kidogo, nataka relaxation.
We!
Sasa sikia maji ya coast inafanya damu ina move. So tukaenda pale, tulikuwa tumeenda shughuli zetu kujibamba tu. But in the process tukaona ile place tulikuwa Ukunda. Then we saw manzee vijana wadogo wanatembea na panga. We've tried to change Kitengela to our level best, sir.
Wow. Wow.
Tukasema sasa why don't we now focus to that place?
Yes, we go and minister there.
Yeah.
We try there. We don't, sisi hatu kuja tunakemea mapepo. Sasa neno la Baba linasema. Ijapokuwa pia mimi ni pastor actually.
Tunatumia tu talent zetu kushowcase what we are good at.
Si talanta tu. Unakuja pale unaonesha msee ukidance manzee pia hii na ana. Mimi bills zangu silipangi na kitu kingine. Mimi siendangi mjengo, siendi kazi kulipa talent tu.
Talent tu.
Talent.
Maze, maze, I'm happy to hear this, maze.
Talent.
So nice. Beautiful, beautiful, beautiful.
So mi talent zangu ndio mimi nalipa na bills zangu nalipa na talent.
Amazing.
So ukienda pale unaonyesha yule kijana manze, panga ile kitu itakufanyia kubwa, either upatwe na mobo kuchome ama uende ndani.
Amepatana
Lakini
na serikali.
Yeah.
alafu unajua ukiwa armed serikali iweze kubembeleza hata kupiga risasi.
True.
Sasa badala upigwe risasi, si ukuje dance, naenda kupiga risasi umedance.
Hakuna.
Ati umeenda pale umeitwa Uhuru Park kwa dance ya president ati ukapigwa risasi. Lakini ukisema pale udance, unatoka pale na pesa.
True.
Because there is this board inaitwa PPMC, Presidential Permanent Music Corporation. Hiyo ndio ina dealing in entertainment ya event hizi kubwa za Jamhuri, Madaraka nini.
Yeah. These are the national holidays.
Tequila is a friend of mine ana dancing pale. Those guys wanapata 40,000 per event.
Wow.
Sasa ukiambia msee pale hivyo unamwambia wacha na panga.
Wow.
Ng'ang'ana, ingia kwa dance.
Weka panga chini, beba kipaji mkononi.
Exactly. That is the statement actually. Nimepata hata slogan ya kwenda nayo Mombasa. Thank you so much. Weka panga chini, beba kipaji. Waya we.
Kipaji juu.
So tunaona weka panga chini.
Nice, nice.
Anza kudance, jaribu MC.
True.
Because mimi nikianza ku MC, mimi hata sikuanza ku MC nikiwa nilikuwa nasema mimi nataka ku MC. Tumeenda event. Tumeenda event. Then mwenye alikuwa mpango na pita yeye ndo ana MC ako hapo. Alafu akaambia dakika 5 nakupea. Nikasikia. Hiyo time hata sikuwa nimetafuta jina usanii, nilikuwa naitwa jina yangu. Kaambia shika mic, enda pale anza. Nikaenda pale.
Hakuwa umepangwa hata umekuwa prepared mentally.
Siku hata nimepangwa, ni kwa event tumemaliza. Unajua sisi tuko na kila kitu interior yeye. Ndio maana hatulipishangi vitu. Sisi tuko na speaker zetu, tuko na stage yetu kubwa. Ile stage ilitumika event ya juzi ya vijana ilikuwa yetu.
Yeah. Ile ya Kajiado County Youth Alliance.
Exactly, KCU.
Amazing. Na hiyo sound yote ilikuwa pale.
Ilikuwa yetu.
Ilikuwa ni yetu.
Brilliant, brilliant.
Yeah.
So tunaenda tunaweka jukwaa pale. So tuko pale tumemaliza kuweka, niko na apron yangu na wakati nimeweka hama chini na spana.
I tell you. Ehe.
Nikaambiwa toa apron, si umevalia nguo ndani.
Shika kipaza sauti, panda jukwaa la.
Ingia hapo ndani. Nikaenda pale nikaangalia, nikaona hakuna watu wakubwa, ni watoto wamejaa pale. Nikasema naanza na watoto.
Ehe.
Nikaanza watoto wangu, hey, hey, watoto wangu, hey.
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 Watu wakaanza kusimama kwa barabara.
Pole pole tu.
Nikacheza na watoto, nikaita hapo to dance nini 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 nini.
Crowd ikakuja.
The next week nataka nimesema kama ni MC, nikapewa graduation.
Ndio hiyo sasa. And that's how you are being now by the way, let me tell you the truth, eh. Sometimes tunakuanga na inborn talents tukidhania kwamba labda mi ni dancer and that's what I can do. Kumbe kuna tu talents zingine ziko ndani yako ambazo zinajaribu kugrow, lakini wewe mwenyewe ndio unazizuia.
Hautaki.
Juu una focus sana sana na dance.
Mimi mwenyewe.
Lakini mtu anakaa chini anaangalia, hapana, huyu hata dance labda tu ni ile, lakini tukimpatia mic anaweza fanya
Ni skill, hii si talent.
Yeah, sure.
mambo.
Anaweza promote.
Ndio kama saizi mimi nimemsikia tu akijiintroduce peke yake, nikamwambia unafanya nini kwa dance? Eh? But imekujenga.
Imenijenga
Hiyo safari ya kukuwa na Mimax imekujenga, imekupata different picture, different other side of the world yenye haukuwa na believe.
vibaya sana.
Let's say kama si Mimax labda tu mazee ulikuwa tu,
Chances. Manze, sahii labda ningekuwa hata sahii nasikiza Bus Radio kwa mtaro.
tusiseme.
Kwa mtaro man.
Nimeweka simu hapa alafu niko kwa mtaro hata sijielewi. Lakini mimi imenipea chance, nimemeet watu wakubwa.
Ah, mzazi wewe ni mlegit, wewe ni mlegit, wewe ni mreal, wewe ni mreal.
Si hivyo, si story ya ulegit. Ni ile inanipea chances. Nimemeet watu wengine hata singedhani ningewameet.
For sure.
Nimepata chance nimeketi na senator wetu. Nimepata chance nimeketi na our very own women rep. Nimepata chance nimekaa chini na our governor. Kuna time nimekaa mahali hivi. Nimekaa mahali hivi ninaongea na the third lady, the third daughter of the president of Kenya, Madam Charlene Ruto.
Buda. Eish.
Nimekaa pale. Ile kitu alinikasirisha ni kuniambia ako single. Sasa yaani hii kitu inanipea chances.
Ndio hiyo.
Chances. Lakini sasa ningekuwa pale
Kidogo ukwe visitor, regular visitor State House.
Man kidogo.
Alafu kidogo nakwambia
vile tu niliambiwa ID yangu imejikunja ni
hiyo part ya single ni singular labda.
lakini labda ile single nafanyanga ni mandazi single.
Hapo alikuingiza box, alikuingiza box.
Hapana, aliniambia anataka watu above 40 sana.
Eish.
Nikiangalia miaka yangu kidogo amesema twice.
Eish. So hapo unamwambia age wise we ni millennial ama Gen Z. But mentally we ni mzee wa 70 buda.
Nimechapa.
Wewe ndio ulijiangusha.
Alichoma.
Sasa nimejidharau.
Alichoma. No. It's amazing. It's amazing. And meeting them and having sessions with these people inakujenga vipi? Inakufungua akili vipi? What are you learning from them?
You see these guys when you sit with them, alafu unapata chance ya kumuuliza ulifikaje hapa? Ulifikaje hapa? Juu unapata msee anakuambia story life yake hapo nyuma, manze kuna venye alikuwa chini mbaya. Lakini anakuambia sahi, unamuuliza ulifikaje hapo? Akikwambia steps zenye alifollow na unasema hizi steps na mimi sikanyangi place nyingine.
Maze.
Ni vile naweza kuwa na wewe uniambie, haya, ukipanda hii nini yetu, hii studio yetu, pale chini kuna stairs inatingikanga.
Hizo hizo tu.
Uniambie usikanyange hiyo, ruka hiyo. Na mimi nifanyaje? Niseme nakufa, sitajipata nimeanguka.
Ni kweli.
Lakini nikijifanya kichwa ngumu nikanyange hiyo nyuma niende nisikanyange, vibaya sana, I tell you, lazima nitaanguka.
Nikirudi tutakuwa tunaongea kuhusu mentors, tujiulize do we still have mentors? Because when we were growing up tulikuwa na role models, tulikuwa na mentors and stuff like that.
Yeah. Yeah.
Do they still exist in our society as we speak today? Wacha nigeuke mrembo.
Najua kwenye Mimax group and team kuna all genders, eh? Girl child wana perform aje?
Hey, girl child, tuna perform fiti, as you can see niko hapa.
Mnapatia watu run for their money ama mnawabembeleza?
Hawa watu hawapumui huko.
Usidanganyane, sema tu.
Sida
Usichome, usi overdo.
Okay, not I think, I know for sure, because nimekuwa Mimax na opportunities zikikaa, tuseme kama for example kama ya kuweka stage, hizi stage za performance nini, mtu aone dem anione hapo nikiweka, cause still bado huwa na instill hizo vitu.
Yeah. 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 True.
So mtu akiniona hapo anakuwa surprised na napata ile chance, napewa ingine job ingine, cause wako zile za if women can battle in this field ya men, and women definitely do better.
Yeah. Yes. Ah, amazing, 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 amazing.
Yeah, sure.
Hakuna kuchagua, hakuna kuchagua.
Wera.
Achagui.
Ile unafanya ndio inakumake una stand out uniquely.
Yeah.
Amazing.
Yeah.
And as a lady, and how do you balance education, managing your talent, doing events and stuff like that? Juu najua si rahisi.
Si rahisi at all, si rahisi. 'Cause mjengo tulia. It's not easy because lakini normally unajua hata mama yako ama shosho yako ama auntie yako, multitasking ni ya wanawake.
I know. Hapo kwa boy child hata usibonge mkuu. Mzazi usiongee.
Multitasking ni ya
Haiwezi.
Sasa tukiambiwa tupige shona tupike na tufanye vitu zingine.
wanawake. Hauwezi,
Haiwezi.
Food itaungua tukipiga story.
hauwezi. For sure.
Lakini madem waache.
Haya, wako fiti ehe.
So like I get that chance as in ukiwa na ukiprioritize it becomes better on your side, because najua definitely niko na shule, mzazi amelipa school fees na yeye hawezi sitaka kusikia nimehata class, nimekuja ati kudance ama nimehata class nimeenda event.
Sure. True. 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 True.
So una multitask. So like tuseme in a week, like shule, let me give that example, in a week niko na class kama 4, from asubuhi hadi jioni, Tuesday to Friday niko na class. What about the other days? What am I doing?
True. Aha. Yeah. So hapo sasa ndio na get back, unafanya mambo yako exactly.
Napata hiyo chance ya kusneak out, nakuja huku nafanya shughuli, narudi tena shule, najituma pia huko.
Amazing. Amazing. Tell about the events zenye umeattend na Mimax. Zimekuwaje?
Events zimekuwa amazing from the word go. Yenye niliattend kwanza wakiwa Nairobi Cinema, they did an outstanding job pale, performance ilikuwa wavunje glass kidogo.
Okay. Tuwavunjie glass. Uh-huh.
Nini job zao zilikuwa fiti, events zilikuwa fiti, shughuli nao ni safi, cause hadi recently tulikuwa tumeenda kwa event ya Pose, Willy Pose, na tulikuwa tuna dance.
Wanapiga shughuli roho safi.
It was amazing. It was mpaka wakafanya nika venture deeply, nikapatana pia mimi na wasee wenye sikuwa napatana nao kitambo.
Wow. Wow.
It's amazing, it's amazing, totally, it's amazing.
Wow. Wow. So pia, it's something that skill wise una grow, experience wise una grow, na pia confidence ina grow.
Yeah, na grow. Totally.
Au kutense first time kuingia stage uko zile za we, hizo ni macho zote buda.
Kwanza
Mzazi mimi siingie stage.
unajua ukienda event kwanza za hizi za ku-MC unakuanga peke yako, au tutaenda wawili mimi na msee, ati nikichoka na nisaidia zi unaendanga solo.
Aha. Tell me, wakati uliingia stage mara ya first, uliingia as a dancer or as an MC?
I guess as a dancer, as a dancer,
As a dancer. Wakati uliingia as an MC, tell us the experience.
as an MC it was tough.
Sasa ni wewe, ni wewe.
Nilikuwa naonanga mjengo tu akifanya kazi pale, lakini ni ngumu juu nikisimama hapo kwa stage kwa
All eyes on you. All eyes on you.
kichwa na MC naona naongea kabisa, lakini nje nimebo crowd hawabambiki bana.
Yeah.
Inakuwa ngumu, inakuwa ngumu kabisa, lakini once you venture and you continue motivating yourself na upate msee ana hold hand, unapata una grow.
Yeah.
So like Peter ameni hold hand, Mjengo hapa ameni hold hand.
Sure.
Saizi I don't think kuna event yote kubwa naweza itwa nikose ku MC, naweza MC.
Wow. Wow.
Yeah.
Wow. Wow. And we don't have so many female MCs in country. How are you taking that advantage?
That advantage is it's advantageous by the way, kwa sababu napata job ikitokea, tuseme kama tuko na job 2 in one day ama 3 in one day, Mjengo aende moja ananisukumia moja, unaona?
Amazing.
So like niko na ile chance ya, alafu nikienda hiyo event, cause definitely siendi pale nibahatishe, I do what I came to do.
Amazing.
Tumekaa mkazi.
Tumekaa tunachapa hiyo mboka vibaya sana.
Ai, vibaya sana.
Then napata naitwa event zingine bila Peter, si yeye ameniconnect, sawa?
Amazing. Amazing. Amazing.
So like it becomes,
Hii ni sasa out of your personal skills and showcasing what you got, watu wana appreciate kazi yako.
yeah, watu wana appreciate sana, na mad love to my fans because wamenisupport pale ina fan support, wamenisupport as well as Peter, Mzazi Mjengo and the rest of Mimax family.
Amazing. Amazing.
Thank you guys.
Amazing.
Yeah.
Going for a short commercial break. Tukirudi tunataka kujua saizi mna mentor, wale watu ambao mna mentor, how are they responding? Are they catching up? Are they like, are they learning? Are they willing? Also tunataka kuangalia story ya mentors. Like today, my youth, we are going through a lot of challenges and we need mentors. We need role models, people that we can harvest some inspiration from them. Do they still exist? So tukirudi after this music, tutakuwa tunaongea, then tuongee kuhusu being nominated for Kajiado Talent Awards, eh? Big up.
Yeah, sure.
Kwanza wacha tunawavunje glass for that.
On the glass.
Vunja mbili kwanza.
Sawa? Iko 2%.
Achana nayo.
Tupatie time, si ndio?
Tunafanya hivi. Ona.
Si nitakuchukua namba, then nitakutumia kwa WhatsApp. Then WhatsApp unaweza ipata kwa Facebook, then from Facebook unaweza download. Phone unaweza download. Naona watu wana follow. Alright, anajulikana kama Saramsi akimshirikisha Josiah Nkeke, msikilizaji wangu. And of course hao ni wasanii wa nguvu tena sana kutoka kaunti ya Kajiado na tunawa appreciate, tunawapenda sana msikilizaji wangu. 0746079244 au 07366388. Tena kwa mpigo na tupate ukiwa eneo gani?
Naitwa Amina Siang, nimetoka Kajiado East, Isinya. Mimi ni spoken word artist na nasikiza Bus Radio, sauti ya Kajiado.
So dakta kabisa, ma spoken word artist tunao studioni.
Hello guys, my name is Johnson Ipei. Happy to be nominated as the Youth Model of the Year. Guys, please vote for me. My code is 6936. You just dial *702 *50# and you vote. Please vote as many times as you can. Thank you so much.
Hapo sawa, hapo sawa, hapo sawa. Vote for your nominees mazee. Vote for your nominees pale hivyo Kajiado Talent Awards, eh.
My name is Shanice Nashipai. Leo niko hapa Bus Radio. Always guys, always choose Bus Radio is the favorite one. Msikose kusikiza anything, show zao zote, they are the best. It's 99.9 FM, sauti ya Kajiado.
Tena kwa mpigo.
Unasikiliza 99.9 FM Bus Radio, sauti ya Kajiado.
Alright, msikilizaji, we still have like 16 or 26 minutes itimie saa 6, so those 26 minutes bana ni ya Mimax hapa studioni bana, na si mchezo. Naona SMS zinaingia studioni and nitakuwa nazisoma, msikuwe na wasiwasi. Naona watu wametuma SMS pia, tunataka kusikia sauti zenu bana, eh. Hizo masimu pia zikama, at least pia tusikie sauti zenu mnasema aje on a beautiful Tuesday, au sio? So mzazi, I know growing up wakati tulikuwa wadogo tulikuwa tunasema when I grow up mazee I want to be like so and so, so and so mazee I achieve A B C D. Yani we used to have role models, we used to have mentors, people that we are looking up to kuweza kutu motivate ama kutu inspire, like trying to build ourselves through other people. Do we still have mentors? Do we still have role models in our society as we speak?
Yeah, wako kadhaa. Lakini even though me I always advise msee, usiwahi omba Mungu mpatane na mentor wako. Because one thing, utapigwa tu na disappointment. So kama unasema that is my mentor, that is role model of mine, wacha akae tu pale akae tu role model. Lakini usiombe Mungu mpatane because most of the time anapeanga tu mtu disappointment, eh?
Kwani
Eh?
wanakuwa more of motivational speakers ama?
Wacha akae tu pale anipeange maneno pale. Anaingia pale TikTok anasema youths, fanyeni hivi, mwache drugs ni mbaya, lakini usaipatana naye.
Oh, utanivunja. Ushaijaribu comedy wewe?
Mimi hapana.
Unaonaje?
We anaweza fit comedy pia.
Kuna vile
Nijaribu niweke ianze kunilipa pia.
Ah, my G. Ah, acha acha acha.
Lakini mimi kivyangu, mi nimekuwa tu na role models in life because lazima ukuwe tu na mtu una aspire kuwa kama yeye.
Sure.
For example, mi nikiwa mdogo nilianza nikisema mi nataka nikuwe surgeon, lakini si surgeon, nilikuwa nataka nikuwe neurosurgeon. So nilikuwa napenda kusoma vitabu za Ben Carson sana, Gifted Hands, nini, Big Minds. Nilikuwa napenda kusoma, nilikuwa naona huyu jamaa ni mdeadly, nataka kuwa kama yeye sana.
Alikuinspire mbaya sana.
Nika nini, lakini wakati nilifika high school nikashuka sasa level, nikatoka neurosurgeon nikakuja doctor.
Expectations zikarudi.
Nikipanda panda hivyo nilitoka high school nikiwa sasa patient. Lakini above all, kwa industry yetu, lakini kwa industry yetu nilikuwa nataka, mimi nilikuwa nasemanga kuna huyu MC anakuanga majuu anaitangwa Casper, MC Casper anakuwa mnoma sana.
Ulimaliza form four kama patient. Yeah.
Nilikuwa sema naweza taka nikue because huyu jamaa anajua ku run show na ku round, yani event anaipelekanga mpaka ushaona ule MC anawaambianga
Utatusomea messages, eh?
ule MC mwenye anasemanga peleka mkono hivi, crowd mzima inapeleka. Nilikuwa nasema mimi nataka niko na hiyo influence ya crowd because mimi nishaenda event, nishai baba siku moja
Yeah. Ukaambiwa mkono iende.
unaambia watu tusimame, wapi?
Wanasimama.
Wameketi chini. Baba, nikasema mpaka nikasema nikiweza kuwa kama Casper, naambianga watu simameni, wanasimama wote.
Ngoja, eh? Sasa ukiambia watu usimama alafu waketi unaambia basi kaeni hivyo hivyo.
Idea za kusimamisha watu kwa crowd kama MC ni mingi.
Ziko tofauti. Si kuambia tu watu amkeni.
Mimi nilikuwa naambia kitambo, nilikuwa naambia amkeni. Lakini sasa siku hizi tunajua, for example kama ni harusi unaambia wasimame. Unamsema kabla niko na kitu cha kusema, bibi harusi angalia nyuma, umeangalia, haya watu simameni. Bibi harusi ule mwenye utaona hajasimama, huyo either ni mchawi ama hajakufurahia. Sasa watu wakisikia hivyo, bibi harusi akigeuka, kila mtu anafanya nini? Anasimama.
Hakuna mtu anataka kuchoma picha. Hayo ni kali, hiyo ni kali.
Anasimama. Ni Ideas tu. Mimi sijifunzangi ati mimi naenda class ya MC, ati nikaenda university kufunza MC.
Ni life, zile vitu napita life nini.
Unaingia tu hivi YouTube unaangalia kina MC Casper wanafanya nini. Because hizo ndo zile vitu za mimi hujifunza. Siku hizi classes mingi tunazifanya online.
Amazing. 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 Mrembo, tusomee SMSs kidogo alafu sasa turudi tuongee kuhusu the mentorship yenye mnafanya pale. So far so good. Mnaendeleaje?
Asante sana once again. Hapa kuna mtu anasema good morning Juma, hope uko fine kabisa. Niwekee song ya Sanino Mabungata Olosho, Alvin Lolain kutoka Olesirian.
Thank you so much. Thank you so much.
Nagotea watu wote.
Big up tena sana.
Msee mwingine pia amesema hapa, oya leo mnabo jamani, songs ziko wapi? Na vile tunacheza huku songs.
Oh, nakujua, najua hata ni nani. Najua ni nani.
Anakusumbua.
Si lazima utaje, najua.
Huyu anasema hi my G, mark me present, ni Benson Saruni from Isalele. Wagotee sana wageni wetu, niko locked ndani ya jukwaa la kazi kama kawa.
Asante.
Na waingiza hawa ndani ya show, Eliza, Alice, Kipen, mafans wote wa Bus Radio pamoja hadi tamati.
Thank you so much.
Yeah. Hey, ni Shedi, nicheze ngoma ya Resian. Alafu kuna hii ingine tena amesema hello Bus Radio, ni Lavenda Masanoi. From Sajiloni, show iko lit vibaya sana na wagotea hawa mabro Alex, Debo, Chero.
Yeah.
Na pia mi nichezee ngoma ya Resian. Hii ya Resian ni kama kila mtu anaitaka, hata mi naitaka.
Inkaa kila mtu anataka.
Hata mimi nataka.
Hata mi nataka hiyo ya Resian bana.
Kuna hii yake moja inaitwa Ole Kingasia. Restaurant Lebele.
Nitachezea hiyo ya Resian, nitachezea Resian.
Utanichezea hiyo. Yeah man.
Nitachezea Resian, nitachezea. Usikuwe na wasiwasi. So
Tuko nyumbani.
tuambie mami, the people that you are now mentoring, the team that you have, how are they responding to mentorship programs, to the trainings, engagements and stuff like that?
Yeah.
Alafu pia mzazi pia unaweza changia after ameweza kutueleza.
Wenye tuna mentor right now wako na response fiti.
Yes.
Wako na response fiti design hadi tukiwa kama ma Gen Z saizi na Gen sijui Gen Alpha wa saizi, na expect wakose kucoordinate na wakose cooperation na wakose kuunderstand, but once umewa bring together wapatane kwa circle moja wakiwa wengi, wana cooperation iko top na au struggle kufunza anybody anything.
Yeah. Are they good listeners too?
Yeah, wanajituma pale wanafaa wajitume, wanajituma cause wanataka wafike place hadi sisi tumefika, na hata hizo sisi bado kuna place tuna aim higher.
I know, I know.
So imagine Gen Alpha ki aim kama Kadede
Anakuona kama role model by the way.
saizi pele tumefika.
Hey, mazee.
Yeah man,
Hey, kwanza nyinyi ni ma role models bana.
It's a glass.
Tuko na ma role models hapa. Ala.
I tell you.
sisi ni mamenta kidogo here and there, and it becomes better and well off nikipata vijana tukikaa pamoja tuko na like minds.
True, true, true.
That is one thing, it's very good.
Sure.
Alafu ni tuweke event and then mayouth wa appear wengi, inanifurahisha cause naona kenye whatever we are aiming as a group, as an entertainment group, tunaiachieve cause tunataka wasikae kwa streets wakisumbua wazazi na mapanga.
Mna achieve. Yes, yes. An idle mind is a devil workshop.
Yeah, exactly. So when they come together, they have like minds na tuna think alike cause tuna bring our ideas together, tunapata wana join.
Wow, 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 wow.
Yeah.
Wow, wow, amazing. Mzazi, sema kitu bana, kwa sababu wewe ulimenta mpaka mrembo hapa bana.
Mazee.
Wewe kwanza unafaa ongezea glass ingine.
Glass ingine.
Sasa mimi kwanza first of all nikiongea kuhusu mrembo wako hapa kando yangu Kadede, I'm very proud of her. Kalikuwa kaoga. Siwezi kataa. Akianza ku MC kwa akili.
Yeah, inaanzanga hivyo,
Kwa akili alikuwa mnoma. Kwa akili ni mdead na mpanga lines, wacha shike mic. Lakini hapa kwa mic kidogo tupite MC Mteto, jile kutetemeka tetemeka. Lakini saa hii
Like, but that's what pale mwanzo mwanzo.
pale mwanzoni
Pale mwanzo mwanzo. Unajua kwamba hata sisi mzaa yake kupatia ile ka black mamba kake. Huko unapanda hapa juu.
lazima kidogo
Ulikuwa unaingia hapa hapa.
Hapa kwa
naingiza mguu hivi.
Hapa.
Ndio kikiumana unakanyaga chini.
Very fast.
I know. So mimi kama as a leader, niseme as a leader pale because niko na cheo. Cheo niko nayo
True, true, true. And you may deserve.
As a leader pale, hao watu kina Kadede wakiwa chini yangu.
Yeah.
Wakati mimi naenda, for example, jana nilikuwa nimeenda hospital friend of Bristol Park shughuli moja mbili tatu.
Oh yeah. Oh yeah.
Nikirudi nikapata wako zoezi, alafu hakuna mtu ati anapushiwa.
Mm-mm.
Kwanza nilikaa kwa stairs, unajua kwa stairs unajificha unaona vizuri.
Unauangalia nje 18 zile za tuko job ama hapa tuko jokes.
Nikapimia nione. Nikaona niangalie wanafanya nini juu sisi wote hatuko wakubwa, wote hatukuwa. Nikaangalia nikaona vijana wanapiga shughuli safi. So mi most of the time mi nawaambianga I'm very proud of them. Lakini ile kitu mi naambianga mtu, usikae kwa talent moja. Because huyu angekuwa anasema anafanya dance pekee, angekuwa amefika place amefika saa hii.
Yeah. By the way, wacha tumvunje glass cause alikubali kuadjust. Alikubali. By the way, let me tell you, Kadede, let me tell you, girl child
Tunataka adjustment.
Yeah.
kuweza kwa, you know, kwa persuade waweze ku adapt another bring another talent out si rahisi.
Si rahisi.
Inakuanga ni kama labda hutaki a dance.
Yeah.
That's why unampatia distance, not knowing that
Na wanakuangalianga vibaya. Wewe hiyo wakati tunamkemea kemea hivyo, naambia hapana. Unajua tena huwezi mbembeleza pia, kuna time nyingine unaona unajua kuna huyu ni different.
yes.
Huyu nikimwambia atanisikia. Nimwambia Kadede sitaki hii.
Cause ile interest ako nayo inampush, ile msukumo iko ndani yake na msukumo inampush.
Unaona? Exactly.
Amazing.
For example niseme Kadede mimi sitaki hii. Lakini nikimwambia kuna mwingine nitamwambia oye mimi sitaki hii, ananipea macho fulani. Sasa huyu unajua huyu sasa si wa kubembeleza, huyu sasa ni wa kukemea kiboko sasa.
Ana catch.
For example niko na dem fulani sasa hii na train.
So
There is an upcoming MC, a lady, a female lady anaitwa MC QT. Na ka train kanakuja pole pole.
Yeah.
Lakini ndo akubali kushika mic, tumesumbuana sana.
Ah.
Because unaangalia unaona huyu msee anaweza fanya hii kitu. Ni vile tu anaona taki.
How do you deal with sometimes una feel tu na unataka ku bring the best out of a person but anakuwa tu stubborn for nothing? Ile tu anataka tu kuwa stubborn ndio akusumbue tu.
Yo unafanyanga hivi. I have a very simple
Juu kama mwalimu lazima
way.
Mzazi mjengo.
ukuwe na hizi tactics.
Niko na very simple way. QT ndo kubali ku MC, nilikuwa na MC duka fulani huko chini at St. River.
Okay.
Nikambebanga, nikamwambia twende hivi.
Tutembee.
Tutembee. Nikaenda nikafika pale. Nikaketi pale chini, mi anaona naeka ngoma, naongea dakika mbili. Naeka ngoma, naongea dakika mbili. Alafu jioni nikapata mshahara iko fiti. Akasema, yani hivyo tu umepata hiyo pesa? Nikamwambia eh. Akamwambia nataka. Akasema sitaki.
Nataka kwa MC.
Unaona? So very simple way. Unajua lazima pia unamtamanisha.
Se tunamforce ati kula kula
Usiforce, mtamanishe, mtamanishe. Lazima mwambie unaona ukifanya hivi utapata pizza, utapata pizza, mimi sitaki.
Akae tu kando tu kidogo.
Alafu unamuonyesha, alafu unamweka pale, anaona ukifanya unapata hiyo pizza. Sasa nataka hata mimi. You see?
That's a nice way of kutemse. Hey, nice, nice, nice.
Unamtema. Lakini yote 9 ya 10 wana respond poa. For the time being wana respond poa.
Amazing.
Even though kosangi wale watu unajua pia wanasema kwa soko kosangi so akosangi mmoja wawili, lakini above all mimi na thank God because yuko pale anatusaidia na anakupea guidance, anakuonyesha.
In the wazimu mazi. I tell you. Amazing.
Unajua watu ni different.
Yeah.
Kuna mtu ukimkemea ana feel akiwa down, hata anaweza kushindwa hata kuongea mbele ya watu.
Sure.
Kuna mwingine ukimkemea kwa sawa, so unajua kuhandle hao watu wote differently.
Amazing.
Na nashukuru my patron, my CEO Peter, ule jamaa mimi nampenda sana, namuitaga Zazi.
Amazing.
Hata sasa hivi mwana nimempigia simu namwambia baba, nimwambia baba,
Tuko hewani. Big up tena sana Peter. It's a good thing that you're doing. Pia wewe pata nafasi, come kwa studio. Let's hear from you mazee.
tamleta lazima.
Why you started all these things, and stuff like that. It's amazing, eh?
Yeah.
Glasi yako ya mwisho.
Yes, so Peter amenisaidia sana, akanifunza. Unajua pia leadership, huwezi anza leadership. Mimi
Na inanga manual.
And wow.
sijai kuwa leader mimi, hata shule sijai kuwa prefect. So mimi leadership sikuwa najua. Lakini alikuwa ananiambia tu, unaona vile nafanya, fanya hivyo tu. Hata ananiambianga the best way to be a leader. Hata kama uko na, for example, sema as an example, sema mimi na huyu tuna date. Alafu tuko pale kwa group amefanya makosa, ati ni manzi yangu sana nimbembeleze. Sasa kwanza ndo napiga kiboko zaidi. Kwanza ndo hata anasimamisha, nimwambia wewe simama. Kozi gani nafanya? Hiyo ni 1 1 1 staki keti.
Yeah.
Wengine nikiwa kema keti, huyu sasa ndo napiga sana. Hiyo that is the best way to be leader, ndo niliambiwa. Na mimi hivyo ndo hufanya. Ni vile sasa hii niko single, lakini angekuwa ningekuwa namkemea vibaya.
Amazing, amazing.
Lakini nashukuru Mungu amenisaidia. Wale vijana wanabadilika. Let me give you a story of one boy. Alikuwa hapa Kajiado. Tumekuja event fulani ilikuwa Youth National Day, ilikuwa last year.
Yeah.
So tumekuja hapa Kajiado.
Ilikuwa pale KCB. Amazing.
Amekuja yule kijana akatuona. Amekuja pale, alikuwa chokora actually. Alikuwa anatembea tembea hii Kajiado. Amekuja pale akatuona tukifanya shughuli, akauliza vijana ni wapi, akaambiwa Kitengela. Unajua alikuja na kisululu mpaka Kite. Sijui alitoa wapi mpaka Kite.
Walai.
Akakuja Kite, uzuri kuna huyu pitana kwa pia mpea watu makao.
Akajoin wale pale. Sasa nikikwambia yeye ndo tumetuma Mombasa, ameanzisha group ya Mombasa, sasa yuko na 15 guys, unaweza nini? Anaitwa Roba.
Wow.
Na alikuwa choko hii Kajiado.
Hiyo ni successful story, bro. Hiyo ni successful story.
Hii Kajiado. Na alikuwa hapa hii Kajiado.
Walai.
Alikuwa chokora hii Kajiado. Alikuwa anatupea story zake, anatuambia iko wakati alikuwa sasa anaona sasa ana mbele wala nyuma, inabidi ameshika mtu shingo.
Wow.
Anapigisha mama nduru hapa akitoka soko.
Congratulations, my guy. Congratulations. Congratulations, maze. Yani all these things, yani God tu anakuletea tu different people.
Yeah.
Unawamenta different people wanapita kwa mkono yako maze.
For sure.
Na unajua mtu kama ule ndo msaidie ile nini ya street ishe, because kuna wakati tutamwongelesha, unajua anajibu na ile nini ya street, oya nini oya.
Nini buda?
Ndo hii kitu ishe, akuwe humble.
Wewe unaniambia kaa nani buda?
Akuwe humble up to that point, inataka grace ya God. Na saa hii nilimchukua hapa tukampeleka Mombasa. Sasa anafanya kazi kwa club fulani hapo, yeye ndo anadeal na mambo pale ya sound.
Wow. Wow. Wow.
Alafu pale tukamwambia na ukiwa pale funza watu wawili dance, hata tumekufunza dance.
Because pia itakusaidia kujenga.
Hajashika dance sana because last year hadi sahii si time long ya na aliingia around hapo October hapo
Yeah.
Sure, sure.
August. So hakuwa na time ya kushika dance, lakini kidogo ako nayo, ako na vijana 15 sahii wanamfuata vibaya sana. Na mimi namwambia tu kwenye yako big up manze.
Wow, wow.
Big up bro.
Big up tena sana mkuu popote ulipo eh.
Yeah man.
Amina Siana anasema gotea watu wangu wa nguvu tena sana. Mimax Dancers tunawatambua sana mazee, pongezi and thank you so so much. Benjamin all the way from Nairobi, thank you so much. Anasema ko Tetra Pak Company anatufollow, shukran tena sana. Samburu Mchoraji anasema salimia hawa wasanii hapo studioni bana. Samburu Mchoraji of course yeye pia amekuwa nominated pale mtu wangu. Saizi basi kuna hiyo award ambao mmekuwa nominated wadau. Kwanza kabisa congratulations manze.
Yeah man. Asante sana.
Congrats,
Asante.
Asante.
congrats, congrats, congrats.
Shukran.
Is this the first award ama mshakuwa nominated before, and how does it feel being nominated for such prestigious awards?
Aha. So awards tumekula kadhaa. Awards tumekula kadhaa. Hata hii ya juzi ya Kajiado County Youth Alliance, si ndio tulikuwa the best dance crew. Tulienda na kikombe vibaya sana. Tulikuwa na enjoy.
Amazing. Eish.
Tulipiga mapicha kwa barabara.
Eish. Ulipiga kipicha
Pia bado tumeshinda Kajiado BOG. BOG Awards za Kajiado bado tulishinda. Nilikula ya best MC actually.
Amazing.
Na nilikula ya best MC
Amazing. Pongezi, pongezi, pongezi.
Glad, glad to.
ya BOG. Niko na kikombe hapo kwa nyumba imetulia tu. Inafanya fanya tu hivi.
Najua hii talent yote, hii mentorship yote hizi enda free.
Lakini ya nomination hii ndo mara yetu ya kwanza, na manze it's a big deal.
Wow.
It's a big deal manze kuwa nominated.
Wow.
Because unajua mi nimeishi kuwa na niko na marafiki wengi sana madansa, madance crew nyingi. Ndio nakwambia ni aje MC Keflin poa sana manze tulikuwa nominated, si tu manze utupigie kura hapo nini. Unapiga mtu kura zake hata kama ni 10 ama ni 15 ama ni mbao.
Amazing.
Unasema ni sawa. Sasa mimi nimewafanyia wengi na mimi nimemake sure na mimi nawapigia simu. Naambia nimewapanga.
Manze.
It's my time. Wanakuambia uko.
Maze.
Walai mumeingia.
Tuma kaa zote. Si tafadhali.
Anakuambia nipe hiyo code. So unamwambia unaingia tu pale kwa simu star 702 star 50 hash, unaweka code ya Mimax ambayo ni 6112. Votes, naambia mtu votes less, naomba ile less naweza omba kwako ni 10. Ukiweka 3 ni hasara. 10 ndo mzuri. So anaweka pale 10, anatuvotia, na wakifanya wawili watatu wanne watano, unajua votes zinasonga mbele.
How is it motivating the team now that you've been nominated? How is the message there? Like wana feel aje yani? Mimax team pale wakisikia mko nominated pale yani like how is it? No? Bragging rights hivi.
The first time niliambiwa actually, hawa waliambiwa kwa meeting, lakini niliambiwa hapo sitting. Tumekaa hapo na wadad. Member akaniambia baadaye mnajua mko nominated. Nikamwambia nomination gani tena? Ananiambia ni venye iko late ungeweka mpaka kwa MC, lakini tumechelewa kidogo, lakini ya dance iko. Nikamwambia wallahi. Ile feeling ile ya kiburi wazee we've made it because unajua tunaonanga hizi zingine za ama dancer wakubwa wakubwa, unaona best dancer Africa, hizi za kina hao wengine ama rafiki zetu kutoka Ghana, unaona hivyo.
Like we are here now. It's ours.
Tunasema hii manze, hata mimi naweza taka nione hata sisi tukifanya kitu kama hiyo.
True.
So wakati tunasikia hata nyinyi mnataka kura, nasema yes.
Maze, maze.
It is.
Inakuwa a good story, inakuwa positive vibes to the people who believe in you, fans who normally come for your shows and stuff like that.
Manze vibaya sana.
Yeah.
Amazing, amazing.
Na it feels very good. It feels very good manze, hata ukiambia watu naambia ni aje kwa sana mimi ni aje ni MC Keflin, naye kuna hii shughuli shughuli shughuli. Alafu unajua mimi niko na mafans wengi sana. Wengine hata siwajuangi. Utasimamisha na mtu kwa barabara na cheka naye vibaya, MC Keflin, hata umno. Lakini inabidi tu umesmile naye pia like juu ni fan.
Yeah.
Alafu in the process akikusmile hapo anambia, "By the way, unajua niko nominated. Walai, nataka kura."
Mara hiyo hiyo.
Na jina yangu pale unaambia sasa unajua ukimwambia ni Mimax anaweza tupilia mbali, lakini mwambia ni wewe, unamwambia lakini nimejiandikisha jina Mimax, anapiga kura akijua ni wewe.
Naweza mka. Mara hiyo hiyo.
On the spot
Votes na kam ko kam.
Yeah.
zinakaa mkukam. Mafans wangu wanaenjoy sana, wanafurahia.
Brilliant, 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 beautiful, and congratulations, my G.
Manze. Thank you so much.
Mtatupatia those how to vote so that tuzidi kuwapigia debe on radio,
Manze.
Yeah.
na pia mtatufanyia drops za how to vote for you guys, so ikuwe rahisi tena sana, au sio?
Yeah man, yeah man.
Sure.
Msikilizaji wangu, tuko na viongozi wa nguvu tena sana hapa studioni. Kabla niweze kumaliza show mazee, wacha tusikize wimbo, alafu nikirudi nataka kuwapatia dakika mbili mbili kila mtu mazee.
Ehe.
You know, I just want them to motivate you. I want them to say something, because why am I saying this? Hii shule zimefungwa, watoto wako nyumbani. Issues of drug and substance abuse, unaonaje? How can we avoid our kids? How can we keep them away from all these things, mazee?
Honestly, I think ukipata place programs zinaraniwa za youth, either za church, either za shule, juu pia mkiwa mmefunga shule wanaekanga hizo empowerment programs.
Yeah.
So once mzazi amepata opportunity kama hiyo, asikie, instead of the child getting idle in the house, na akishikana na marafiki wake huwezi mkataza, watafanya kila kitu mbaya yenye wanataka kufanya under your presence, under your wing. Wewe utaenda pale because sisi ni ma Gen Z na Gen Alpha hapa na wanasumbua.
Sure.
So ukipata hizo programs kama mzazi, please wasukuma watoto wao hizo sekta kabisa.
Kama anacheza ball, patie opportunity
Manze.
Apewe hiyo chance, asinyimwe.
aende.
Unajua sisi kitambo tukiwa watoto, si ati venye ati nimegrow sana, lakini
Sana.
Wazazi wetu walikuwa strict kiasi, eh?
Vibaya sana.
hey, walikuwa strict.
We.
Unaambiwa hiyo varanda, unaona hiyo varanda mpaka
Eh.
Jaribu, jaribu
nakuchorea. Nikuone umevuka ile pande nyingine.
kwanza, nikikuona na Juma sasa, ukishasikia hivyo
Ah, amekuanza. Amekuanza. Ameweza kukuattack.
Hapa ameniwahi, hapa ameniwahi.
nisikuone na Juma, sasa unashangaa man na Juma ni yeye niko naye mbele nyuma, sina
We.
Bana, bana, eh?
mtu na mimi ni mtoto bana, I'm just children, nataka Juma.
Noma sana. We are coming back shortly.
But nani niko sure ako hapo live.
Every time we turn up in my silence, everybody know it's a vibe. Every time we turn up in my silence, everybody know it's a vibe. Oh, begging for more, no, no. Begging for more night, no. Begging for more, no, no. Begging for more night, no. Call your friends, call your best, call your best.
Hey, 2% mpaka saa hizi. Ina charge kweli?
Call your friends, call your best, call your best.
Acha nibadilishe place.
I wanna dance, I wanna fight, I wanna dance, I wanna vibe. Oh God, I need a queen. Now I know say that was you.
I'm Oringo, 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 Oringo.
All right. So dakta kabisa anajulikana kama DJ Queen anamshirikisha Oga. Bana jo, mnajuanga tu Oga kama mwanahabari, kama host presenter, mambo kama hayo. But pia akiweza kushika microphone anaweza fanya mambo zingine. Bana we. Welcome aboard the show. Tunaenda kutamatisha tamatisha mazee, and najua you guys have been very good listeners. Mmekuwa mkitu follow and I really appreciate that mazee. So many names to mention, so many SMSs to read mazee. But nataka nipatia wadau mazee dakika mbili mbili, wa motivate, waambie kitu, waambie venye wanaweza wavotia, alafu pia wawakaribishe kule Mimax mahali wako, watuambie wako wapi in case you are interested in joining them. What plans are there to join, or unaweza wa join kivipi, au sio? So tupatie ladies first, ndio? Mami, hebu tuambie tu, let's say somebody is listening today, akitaka kujoin Mimax, anawajoin aje? What are the do's and don'ts wakati anawajoin? Na just motivate them with something.
Yeah, for sure, because it is necessary. Ndio mtu akisikia story yako anaweza mchange, anaweza kuwa motivated in some way, because outside there it's tough.
Yeah. True.
Kwanza kama mayouth hapa nje ni ngumu.
Maze. Maze.
Hapa nje ni ngumu kabisa.
Lakini kwanza kabisa wacha niwavunje glasi ya mwisho. This is because you love what you're doing. Kufanya kitu passionately, whether it's paying or it's not paying, na lakini unaifanya with passion, si kitu ya kawaida bro. Si kitu ya kawaida. I can tell you for free. Saa zingine una feel like ama niachane na hii kitu mazee, ama this is not my thing, niende tu nitafute job. Utakuja kuniambia kama sometimes you've ever felt like that. In the meantime, twende kazi.
So mayouth hapa nje ni ngumu, kukaa huku nje ni ngumu. Na alafu hakuna job, hakuna anything. So sahii tunalia hakuna job kama mayouth, lakini haujakaa chini, hujakuwa na ile self talk, ujue uko na talent ama una talent. Because sisi ni Mimax na tuna deal na talent. Honestly tuna deal na talent.
True.
So unafaa ukae chini na self talk yako, ujichunguze.
Ujite mkutano.
Jite mkutano, yani in short, jite mkutano. Ujiulize talent yako ni gani? Unaweza imba? Haya, kama unaweza imba, utafute platform yenye utaenda, yenye itakuboost, itakusaidia. Ukianza kuimba, inakupatia hizo vitu zenye unahitaji ukiimba. In the end utatana huku nje watu wameanza kukujua pole pole na umegrow ndio umekuwa ekodida kesho.
Sure.
Juu inaanzanga tu hivyo.
Sure.
Tell alijirealize, akajua talent yake ni kuimba na akajua anataka kuserve community through his songs.
Yeah. Yeah.
So akakuja akatafuta platform na akapata Mimax.
Yeah.
So akapata Mimax, then right now he is where he is through getting a platform.
Yeah.
So Mimax pale tumewapatia platform. CEO wetu Peter Nyamima ametupatia platform sisi wote kama mayouth.
Sure.
Hajali umetoka wapi, unaenda wapi, we ni wa kina nani, we ni wa Uhuru, we ni wa Ruto, we ni wa
Yeah. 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 Unataka kwa family iko ama haina?
ama aina, we ni wa kina Juma ama we si wa kina Juma.
Maze, maze.
So anakupatia ile chance ya anakupatia hizo vitu zenye unahitaji.
Explore yourself.
Yeah.
Show us what you got.
Utaanza ukiwa dancer, utaona hata wewe si dancer, kumbe hata una skills huko. We ni DJ mnoma sana.
Yeah, yeah.
Kama huyo DJ wetu anaitwa DJ Brianna 254 Resilient Eminent Glass.
Tumemvunja glass kweli?
Atavunja glass bado bado.
Hatujamvunja glass? Ah, ndio hiyo Brianna, eh.
So like that lady ameventure, ako kwa NMC kama mimi, ye ni hype lady kama mimi, ye ni DJ, ye ni dancer mnoma.
Sure.
Hakuna job haezi fanya saizi pali tumefika.
Sure.
As well I'm trying to reach at that level kama yeye, cause yeah, as a lady lazima tu venture. As well ladies pale nje msijali gender or anything, because hii gender tunafavoriwa huku nje sana.
True, true.
Cause ukiventure kwanza kwa male field, tunaziita male field siku hizi cause ni male field after all. So ukiventure pale kama dem, kama mwanamke una venture pale, haukosi hiyo chance.
Sure.
One thing, haukosi hiyo chance. So huwezi struggle outside yao.
Ni wewe ujitolee tu.
Ni wewe ujitolee na ujitume pale unafikiria.
Ujitume tu. Tokelezea tu yani, eh?
Toka vile huko, sisi tunakutaka vile huko na sisi tutakumenta in a big and better way design.
Eh. Yeah. Sure.
Hapa nje unaweza kulia talent yako in the meantime ukingojea kukulia maybe career wise, ama ungoje kukulia another place through your work and business.
Sure. Sure.
By the time ufike hiyo business, unaweza install, unaweza save pesa yako through talent yenye unapata hiyo kidogo, una save, save, save. In the end una turn out umeangusha biashara yako noma sana.
Yeah.
Design kila mtu anataka kuja kwa hiyo shop.
Kukua. True.
So either way, talent inalipa, usidharau talent. Na pia wazazi, this is to parents, usidharau talent ya mtoto.
Yeah, please. Please.
Anaweza imba, usimfungie kwa nyumba ati "Ah, we imba tu kwa bafu." Zizi zizi, mpe chance, mpatie hiyo. Hakuna platform huku nje kama Mimax, tuko pale Kite, na pia tunatoanga watu pia huku Kajiado wanatujoin huko Kitengela, so it's not a far distance, na ka distance ndio kazi. Please unaweza communicate na sisi na tuta ensure mtoto wako anakuja na anarudi kwako in a safe and better way. Kama ni dem pia akuje, usimlimit, don't limit children in the house ati because of sijui nini, nataka akuwe daktari. Utakuta huyo atakuwa daktari, yeye atakuwa tu DJ, na DJ ndio italipa bills na atakuvalisha through DJ.
Sure.
So tusi limit sana watoto in one place. Don't do that as parents. Na once again, vote for us.
Yes.
Tunaitwa Mimax Entertainment.
Yes.
Unaweza tuvotia, code ni *702*50#, and ukienda pale wanakuitisha code number ya group ni gani? 6112, and that's all. Ukiweka votes zako pale 10 tutashukuru kabisa. Na as well kuna fair price hapo wametupatia. Ukiweka 101 shillings wanakupatia votes 11. As well ukiweka 100 shillings wanakupatia vote 10. So it's better ukituvotia ile ya 11, cause shilingi moja hapo juu haitauma sana.
True.
Kaka, haitauma sana.
True. True. So kwa hivyo una dial *702*502# 50 hash, then unatuma, then code ni 6112 6112.
50 hash. Yeah. 12. Yeah, 61 12. Yeah, sure.
Amazing. Big man, in your day-to-day activity, kwanza mazee nimebambika sana.
Yeah, man.
The fact that we mwenyewe uli turn your life from where you were before and ukajiamulia kujipeleka rehabilitation peke yako, mentally speaking, na ukaamua ya kwamba I'm going to use my God-given talents kujisaidia na tuweze kusaidia other people, which is something ambao si haikwangi kwa kila mtu, so congratulations for that.
Yeah, man.
Have you ever thought like, hey maze, I've done this thing for long maze, hebu wacha tu niende nifungue kakinyozi mahali?
Hiyo kuja.
Eh?
Hiyo kujanga sana.
Ni nini na kuhold back unasema, ah, lakini bado sijamalizana na story ya God?
Ni the passion. The passion in it. The passion, ile passion mimi niko nayo kwa talent yangu inanizuianga kwenda kufanya shughuli zingine.
Sure.
Inanizuianga kufanya shughuli zingine. Because mimi niko hapa, mimi nime major into audio and visual production. Nime major. Na sasa mimi kwa event mi ati unipate nimeshika kamera na kuna mtu akona mic pale inaniumanga. Hata naweza kuwa natembea kwa barabara na niko tu shughuli zangu. Lori ya road show inipite hivi na nisikie MC pale. Naona huyu jamani kama amenyang'anya kazi. Sasa nikae kwa duka hivi ati mtu ameniandika nimuuzie vitunguu pale, alafu lori inapita hivi, ai ai ai, inaniumanga sana.
Itakuwa ngumu. Tawacha vitunguu hapo hivyo fuate lori.
Kwa vibaya sana buda alafu mimi najipata nimefuata lori na memsai buda nipe nishike.
Dakika moja tu nikuonyeshe.
Nishike tu hiyo dakika moja.
Amazing, amazing, amazing.
Nikishashika usikia msema nimeniachia namba yako baba.
Amazing, amazing, amazing.
Nimeachia. Eh.
Inspire the youth of today maze. Madre zinatukumba left, right and center. Kuna mtu ako fiti, ni msanii deadly sana, lakini confidence haja build, ako na woga, stuff like that. Somebody is listening today anasema kwamba hata mimi pia nataka at least nijifunze from what this gentleman amejifunza na amelearn na ameachieve maze.
Hata.
Inspire someone today.
Alright, mimi nasema hivi, it's a very simple word. Hii world yetu ni very simple. All you have to do ni just to make effort. Alafu wazazi sana sana ndio wanafanya watoto wengi manzee hawafanyi shughuli zao. Unaona mimi my mama wakati nilimwambia nataka kuingia industry entertainment aliniambia ni upuzi. Aliniambia ni upuzi na actually na she sent me out wakati wa curfew. Curfew ni saa 1, madhe akanifukuza saa 4 usiku.
Askari wamejaa nje, baba mimi naenda wapi? Mimi unajua nilikuwa na mpango wa kujiua hiyo siku.
Maze. We, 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 eh?
Nilikuwa napanga kujiua hiyo siku. Alafu hizo plot, alafu ile plot zenye zote mimi najua zinakuwa zimefunguliwa, tunaingia upande juu tujitupe chini.
Hiyo ni test moja deadly.
Zote hiyo siku zimefungwa.
Zimefungwa.
Shaka kunaendaje ile plot na zifungangu ile zimefungwa.
Kwani kama aliwaambia namfukuza leo?
Nilifika kwa nyumba tukazozana hivyo 1 2 1 2. Unajua hizi vitu zi happen katika boy child na mamake.
Sure. Yeah.
Hizi happen. Zi happen. Lazima kijana kila hata wewe utasema tu. Kwa wakati ilifika tu mkapata tu mmezozana tu na madhe.
True. Yeah.
So mimi akaniambia toka uende. Lakini yeye alikuwa anajua mimi nitatoka niende nikae hapo nje alafu nirudi. Sasa na mimi nilikuwa na hasira zangu tu, nimetoka tumezozana na watu na kwa sababu mimi nilichukulia serious na mimi nikatoka. Lakini sasa Mungu akanisaidia nikaenda nikajipata tu mahali tu nikapata sijajiua. Na madhe tulikuwa tunakosana na madhe because mimi nataka niko industry entertainment na yeye anataka nifanye tailoring. Amenipeleka mpaka nishamaliza hata course, niko na certificate nishamaliza.
Anataka kushonea madancers manguo za kudance bana.
Anataka ninge, alikuwa anataka ninge EPZ. Kampuni EPZ. Mimi sasa, Unajua mimi nilikuwa napiga hesabu, mimi napata gig.
Kali sana.
For example tuseme ile pesa naweza pata kidogo kwa event ya MC ni thao. Sawa? Hiyo ni thao. Nimefanya kazi hata wiki mbili. Wiki mbili tu daily. Hiyo ni 14,000. Wiki mbili. Hizo wiki zingine mbili za mwezi nimesema nipumzike. Sawa? Mtu wa EPZ pale anapataka 15,000. Amenishinda na thao moja na yeye anaingia kazi 6 to 6 na amechoka, amesijui nini, anakuja hata alafu analipo mwisho wa mwezi madeni amejaza, anapata ile pesa hata haijamsaidia.
Ndio hiyo.
Lakini mimi nikilipa ile thao daily na nimemedi, nimepata mshahara the same na yeye na sina deni.
Umepiga tu 14 days yako clean
Unaona?
na ulilipa rent yako kitambo. We na landlord tu.
Vibaya sana.
Nice.
Hata anakuja anakugoteni aje fiti sana. Hata unanga ngori na yeye. Unaona? Sasa alafu ifike sasa madhe nataka niingie kwa EPZ. Mimi naambianga wazazi hivi, mtoto wako chenye anataka kufanya usimlazimishe, waache. Usimlazimishe. Because mimi madhe mimi I have a friend of mine. Juzi amekuja tu ananililia na nimekefa mimi sijui nitafanya nini. Namwambia rada ni gani? Mimi nimefanya madhe kila kitu anataka lakini mimi nataka nifanye zangu. Dema anataka kuwa model. Mamake alimwambia nataka ufanye nursing, akafanya. Akamwambia sasa sitaki ufanye, nataka ufanye doctorate, amefanya, amemaliza. Mamake akamwambia sasa fanya computer, amefanya. Fanya driving, amefanya. Yaani amejaza certificate kwa meza kama 10 zote mamake alikuwa anataka afanye zote. Lakini yeye anataka moja tu, amruhusu mamake amruhusu afanye modeling, mamake hataki. Huyu msichana anaongea mpaka unasikia sasa huyu dem ile kitu inamsumbua sasa hata si mamake sasa imefika sasa ako na trauma sasa, uzi umsaidiaje? Na ni wazazi. So mzazi akiwa pale ukisikia mtoto wako anakwambia mimi nataka hiki kitu fulani. Yule sasa udem sasa mimi ni mimi nilimuongelesha, udem alikuwa anataka kujimada. Udem ni mimi nilimuongelesha akatulia. Sasa mamake angekuja ambaye mtoto wako amejiua, angekuja kusema na si ningemsikiza.
Manze.
Badala hiyo kitu yote mzazi ukiwa pale ukisikia mtoto wako anakwambia mama mimi nataka kudance. Mama mimi nataka kuimba. Mama mimi nataka ku DJ. Unajua hizi vitu wazazi wanasikianga wanaona ni vitu mbaya.
True. Ni sababu maybe hao wenyewe hawaku
Sure.
Hawaja experience.
experience when they were growing up, and maybe labda wazazi wao pia hawakupatia that opportunity, so wana apply the same thing to their kids,
Kabisa. The same skills.
Yeah.
not knowing ya kwamba sasa tuko 21st century ambao
Vibaya sana.
Yeah, for sure.
sasa technology may take over everything.
Kabisa.
Mm.
Na alafu huyu mtoto sahii mama anataka ufanye sijui accounting nini. Sahii kusema tu kweli white collar jobs ziliisha.
Ay, man.
Ni sahii mtu anakula na skill. Huyu mtoto wako anaweza pale enda afanye futa. Akuwe kama Ronaldo. Akuwe na kununulia magari pale alafu huyu mtoto anaweza enda pale akuwe MC mnoma Kenya mzima.
Sure.
Anaweza enda pale akuwe dancer mkali.
True.
Ana dance ya wasanii.
Labda hapo ndio nyota yake iko.
Alafu unamfungia.
Yeah.
Mazi.
Sasa kama sisi sasa Tekila mamake anajua alimfukuzanga.
Wazazi halo, nyaunyo ndio hiyo nyau nyau imekuja.
I have a friend of mine, mamake alimfukuzaga kwa sababu ya dance. Akaacha dance, akarudi kwa nyumba. Alafu akapata chance, kuna TV station ilikuwa inaweka event. Ilikuwa inaweka event ya pesa 250,000. Kijana kama na wale wenye kwa na dance na kuja tufanye tu moja, alafu tukuache. Jamaa akapiga sema mwenyewe 250 itaniokolea mahali. Akaenda akapiga. Mamake akamwambia umeenda hiyo TV station usirudi. Lakini sasa mamake akaona kijana akiwa finals ameita maneighbor. No, kijana wangu. Akirudi kijana ana welcome him with both arms, eh? With open arms. Eh?
Ah, Madhe alimwambia juu umeenda kwa hiyo TV usirudi, lakini kijana akaenda akajituma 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 akafika final.
Talanta usirudi. Ameona kijana kwa finals ndio pesa.
Sure.
Kufika final
Kwanza wakati wale ni washindi, eh? Mama akamwambia kijana, "No, kuja na kuku." Sasa hakuna mbona ufunge mtoto?
lakini wazazi surely, shida inakuanga wapi? But that's a good story because it tells you that If you give your children opportunity
Yeah.
Manze.
to do what they want at this time, when they grow, definitely they will know how to use it as a tool to learn in their lives and also to survive, maze.
Kabisa. Kabisa.
Sure.
Maze guys, maze nimebambika sana to have you on board, and we are looking also forward to bring you more often on board. Sasa tumejuana,
Sana sana. Kabisa.
Yeah.
si ndio?
Mm.
And of course, maze, I'm wishing you all the best.
Thank you.
Nawatakia ushindi in the upcoming Kajiado Talent Awards.
Yeah.
Manze.
It's something that I'm really proud of you guys na kusikia mahali mmetoka and stuff like that.
Vote, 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 vote.
Definitely sisi pia tutawavotia.
Kabisa.
Okay, hiyo ni lazima.
Kura yako ni
Lazima, lazima utaiona tu. Sijui kama inakuleteanga jina Juma has voted for you or stuff like that. Yeah, but I'm going to do that right away.
All right.
And more so, also, as you do this, as you inspire others, tunasemanga unagawa maji kwa empty glass to make it half full.
Yeah. Mm-hmm.
Na wakati God anajaza yako, unajazia mwingine na kwa half full.
Mm.
Hiyo half full itasaidia mtu mwingine kwa hakuwa nayo.
Mm.
Manze.
The fact that umemwambia you can do this, the fact that unakuwa hard on him or her for a good purpose, hata yeye mwenyewe akikuja kuachieve na kuja kulearn atakwambia thanks maze.
Yeah. Manze.
Kama si wewe mzazi jo, mzazi mtu wangu buda.
Mzazi mjanja. What? Buda. Top shot.
Ene big up tena sana, and we really appreciate you guys, and in case of anything we will always communicate, feel free.
Manze.
Najua pia kuna wasanii pale ambao maybe mna mentor and stuff like that.
Tawaleta.
Yeah.
Let's see, hata sisi wenyewe tunaweza kuja tupige kambi pale na tufanye live interviews pale hivyo
I love it, I
Yeah.
Mimax, eh?
love it.
So
For sure.
Very much welcome.
we will plan and we see how we can do this.
Alafu one more thing, eh.
All right.
Mtu yote unasema unataka kuingia kwa industry entertainment, eh. Alafu unasema unataka kuja Mimax, lakini kwenyu ni Kajiado. Unajiuliza nitakuwa natoka Kajiado naenda Kitengela. Usiogope, kuna kuja weekends. Pale kuna place ya kukaa.
Sure.
Unakaa pale from Friday, Saturday, Sunday. Sunday jioni unarudi Kajiado.
True.
Unapiga shughuli zako, weekend unakuja pale kuna place ya kukaa, usiogope.
Hapo sawa. Bora umeambia mzazi na bora umeconnect mzazi
Yeah, bora umeambia mzazi.
Mzazi ananipigia na mimi najua mzazi anajua kwa area.
na unamwambia big up tena sana wado.
Hivyo sasa.
Mm.
Thank you so so much.